Hello Tanzania, hello familia, watu wazuri wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake na mkono wake mwema wa ulinzi ambao umekuwa juu yangu. Hapa nilipo, nipo hapa kuelezea umma mambo mawili matatu ambayo yamejitokeza ndani ya siku hizi mbili. Siku ya Jumamosi nilikutana na video mtandaoni ya mtu aliyejitanabaisha kuwa captain wa jeshi la wananchi Tanzania, jeshi la anga, Air Wing SAC, Captain Tesha. Nilikuta mtandaoni na nikaisikiliza huko YouTube, nikasikia ule moyo na ule uzalendo na ule uchungu wa nchi alionao na hekima na busara nyingi za Mungu alizokuwa akizimwaga yule ndugu, na nikasema hii video siwezi kuiacha hapo ilipo, na mimi nikaichukua nikaiweka kwenye akaunti zangu binafsi, akaunti yangu ya Facebook ya Dickson Cornel Kabigumila na Instagram na YouTube, ili maneno yale yaweze kusambaa. Lengo la kusambaa, yawafikie vizuri wanaoshauriwa, yamfikie Mheshimiwa Rais, yawafikie watu wa vyombo, ili waweze kuchukua hatua za kuyafanyia kazi mambo ambayo yule kijana mtumishi wa Mungu, mtu mwenye huruma na nchi, Captain Tesha alikuwa akiyashauri kwa manufaa makubwa ya nchi yetu, ili kuinusuru nchi na machafuko, kuinusuru nchi na vurugu, kuinusuru nchi na mauzauza ambayo dalili nyingi za nje zinaonesha yanaweza kutokea kuanzia Oktoba 29. Kwa hiyo mimi nilishare ile video, niliisambaza, na kwa neema ya Mungu imekwenda mbali, imefika. Naamini Mheshimiwa Rais umeona, naamini jeshi mmeona. Of course mimi simfahamu Tesha. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kudanganya. Simfahamu Tesha, sijawahi kumuona na sifahamiani naye. Mimi ni mtu wa maneno yangu. Mimi sio Mswahili, mimi sio akina hawa wauni wahuni hawa wauza maji na chumvi. Mimi sio mtumishi wa njaa. Mimi sijaja kwenye hii kazi kwa sababu ninatafuta chochote. I love Jesus. I love people. Kubwa zaidi naipenda nchi yangu kuliko neno kupenda. Kwa hiyo niliweka ile video makusudi ili ujumbe wa Tesha uwafikie wahusika. Kama kuna ukweli, mtusaidie kuinusuru nchi yetu isipotee. Hakuna mtu anapenda kuona damu kwenye nchi. Kama kuna uwezekano wa kuongea, zimebaki siku 20 na kitu. Kama anayasema huyu kijana ni ya kweli, yafanyiwe kazi, mtunusuru, itoe nchi yetu kwenye matatizo. Hatutaki damu. Nchi haikupatikana kwa damu, nchi haijawahi kumwaga damu, hatutaki damu. Lakini jambo jingine, baada ya ile video kutoka, wazee wa kazi mmekuwa mkiniwinda. Jana Jumapili nilikuja nyumbani kwa Bwana, nikashusha watoto pale kanisani. Mungu akanipa hekima ya kwamba niwashushe watoto niende saruni tu, kwa sababu nilikuwa na zaidi ya mwezi sijanyoa, unaweza ukaziona hizi ndevu. Kwa hiyo nikatoka ili niende saruni, niwashushe watoto niende saruni. Kwa Kumbe wamejazana kila mahali ya watu. Hakuna chochote, hakuna jambo la maana, hakuna taarifa. Wanawinda, wananyemelea. Kwa nimefika pale saruni, wameshafika. Kilichoniokoa ni kwamba kuna watu wampendao Mungu wanaojua nia ya ndani ya kwamba kuna watu si wezi, watu si wauni, watu wacha Mungu wa kweli tupo, tunalipenda taifa letu. Kwa hiyo wale wakawa wametoa taarifa kwa watu wanaotuzunguka na wengi, taarifa zikafika kila mahali, wamefika, wako hapo, ondoka haraka. Nikawa nimeweza kuondoka, nikawa nimetoka eneo lile na kuweza kuondoka hewani kabisa, kila kitu na kuhama kabisa. Hapa ninapoongea niko mkoa mwingine, siwezi kuambia ni mkoa gani, ila niko nje ya Dar es Salaam ili kuyanusuru maisha yangu. Ila ninachotaka kusema, narudia, naiangalia kamera hii, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, narudia mara ya mwisho, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, kama siibii watu, kama siuzi mafuta, kama sijipendekezi kwa yeyote, kama mimi ni mtu genuine, sijatumwa na yeyote, Tanzania mpya imeshakuja na nitakuwepo, nitaiona. Mimi nitakuwepo, nitaiona Tanzania mpya. Na yeyote anayefikiri ya kwamba njia hizi za kuua watu, kuteka watu zitafanya kazi au tafanikiwa, nitakuwepo kwenye Tanzania mpya. Sikilizeni watu, acha mambo ya kuua watu, kuteka teka watu. Wasikilizeni watu. Serikali, hii nchi ni yetu. Hii michezo ya kuua watu, kuteka watu, kutishana, kuanga, sio sawa bwana. Amna. Mnaogopa nini? Kwani mnaogopa ukweli? Kwa hiyo yale yanayosemwa sio na akina Askofu Gwajima, akina Polepole, akina Tesha hawa, akina wote wanaosema sema, wasikilizeni kama kuna ukweli. Mambo yanayosemwa na Teki kama kuna ukweli, mambo yanayosemwa na wanaharakati kama kuna ukweli, tafadhali fanyeni. Hii nchi haitaingia kwenye damu kwa ajili yenu. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, asiyelala wala asiyesinzia, anayemiliki pumzi zenu, atakubali nchi hii izame. Na ninamuomba Mungu ajitokeze, awe adui wa adui zetu, awe mtaabishaji wa wataabishaji wetu, apigane kudhihirisha uungu wake katika jina la Yesu. Mungu awabariki wa Tanzania, Mungu alibariki taifa letu, Mungu ambariki kila mzalendo kwenye vyombo vya dola na kila mtu mwema anaitakia mema nchi isifike pabaya. Mbarikiwe.